Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah wa sallimillahu tasliman kathiran kathira ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, tumekutana tena leo kwa ajili ya kukumbushana mambo mbalimbali ya dini yetu. Somo letu la leo linaeleza sura sita za kusoma kila siku. Sura sita za kusoma kila siku. Tumeleta somo hili kwa sababu binadamu tumekuwa na matatizo mchanganyiko. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa hawawezi kuwa na sura tofauti kwenye mambo tofauti, tunaleta somo sura sita za kusoma kila siku, na tutaeleza baadhi ya akwali za wanachuoni kwenye sura hizo, ni kwa vipi zisomwe vizuri zikasomwa kila siku. Katika sura sita, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Sura hii Waislamu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ameiwajibisha kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tuisome kila siku. Mwenyezi Mungu amewajibisha isomwe Suratul Fatiha kila siku, kwa lazima isomwe mara 17. Kwa lazima isomwe mara 17. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisunisha pia Suratul Fatiha isomwe mara 24. Isomwe mara 24. Unaweza kujiuliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha Suratul Fatiha isomwe mara 17 wapi? Suratul Fatiha inasomwa mara 17 ndani ya swala. Ndani ya swala inasomwa mara 17 kwa siku. Asubuhu mara 2, dhuhuru mara 4, asuru mara 4, magharib mara 3 na isha mara 4. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesunisha isomwe mara 24, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ziko rakaa 12, akizihifadhi mtu rakaa hizo 12, akizihifadhi mtu kuziswali kila siku, malipo yake ni kuingia janna. Nafikiria mnazijua rakaa hizo, ni miongoni mwa kablia na baadia. Kwa hiyo Suratul Fatiha inatakiwa isomwe kila siku, na pia kuna suna nyingi tu za kuswali ambazo haitotimia swala ya mtu ambaye hana dharura kuswali bila kusoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo ni sura ambayo inatakiwa isomwe sana, na Suratul Fatiha ndiyo sura pekee ambayo imeteremshwa na kundi la malaika wengi. Ndiyo sura pekee ambayo imeteremshwa na kundi la malaika wengi. Sura hii imeteremka na malaika 80,000. Sura hii imeteremka na malaika 80,000. Kwa hiyo utaona ni sura ya umuhimu, na wanasema wanachuoni ni sura ambayo inawafaa walio hai na inawafaa waliokufa. Ni sura ambayo inawafaa walio hai na inawafaa waliokufa. Ni vipi inawafaa walio hai na inawafaa waliokufa? Watu walio hai huisoma kwenye swala zao, Na watu waliokufa husomewa kwenye swala wanayoswaliwa kwenye swala ya jeneza. Kwa hiyo ni sura ambayo inatakiwa isomwe kila siku. Faida zake tulishaeleza baadhi yake huko nyuma, lakini leo hatuzungumzi tena faida zake, tunazungumza tu umuhimu wa sura hizo kusomwa kila siku. Sura ya pili ya kusomwa kila siku ni Suratul Baqara. Suratul Baqara, sura hii ndiyo sura ndefu katika sura zote za Qur'anul Karim. Suratul Baqara hii ndiyo sura ndefu kuliko sura yoyote katika Qur'anul Karim. Na sura hii ni sura ambayo ndani yake inapatikana aya ambayo wanachuoni wanasema ndiyo aya moja tukufu kuliko aya nyingine yoyote. Ndiyo aya moja tukufu kuliko aya nyingine yoyote. Suratul Fatiha ndiyo sura tukufu kwa sababu ujumla wake. Lakini ukichukua aya moja tu ambayo ni tukufu ni Ayatul Kursi, nayo inapatikana ndani ya Suratul Baqara. Lakini pia ndani ya Suratul Baqara inapatikana zawadi aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati alipokuwa ameenda Mi'raj. Alipewa zawadi, na zawadi hiyo ilitoka chini ya arshi, ilikuwa imehifadhiwa chini ya arshi, akapewa zawadi. Zawadi yenyewe ni aya za mwisho za Suratul Baqara, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu, mpaka wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi kafirin. Alipewa aya hizi na akaambiwa awasitize umati wake kuzisoma aya hizi. Na Suratul Baqara inazo faida nyingi, inatakiwa isomwe hasa katika nyumba. Ikisomwa Suratul Baqara katika nyumba, shetani anakimbia, na majumba yetu mashetani wamejaa kwelikweli, shetani anakimbia. Lakini Suratul Baqara ikiwa inasomwa ndani ya nyumba kila siku, basi wachawi watakuwa wakiikusudia nyumba hiyo hawaioni, ili mradi msomaji asome kwa ikhlas, asome kwa ikhlas, asome kwa alkhudhu'u, kunyenyekea. Hiyo ni sura ya pili. Sura ya tatu ni Suratul Mulk. Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, mpaka mwisho. Inatakiwa sura hii mtu aisome kila siku, kwa sababu mtu atakayesoma sura hii kila siku akifa, sura hii itaendelea kujisoma yenyewe kwa muda ule ule aliokuwa akisoma. Na wanachuoni wanasema katika sura ambazo ni vizuri zikasomwa kwa muda ule ule, kama iwe mchana mchana, kama iwe usiku usiku, kama itakuwa ni saa 10 ya usiku saa 10 ya usiku, ni Suratu Al-Mulk. Sura hii kwa mtu atakaisoma akadumu nayo kila siku kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifa, sura hii itakuwa inajisoma yenyewe kaburini. Lakini sura hii pia kwa mtu atakayekuwa anaisoma sura hii itakuwa ni mzungumzaji wake kaburini, itakuwa ni mzungumzaji kaburini. Lakini uisome kila siku. Hizo ni sura tatu. Sura tatu zilizobakia ni Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas yani kul huwallahu ahadu, Suratul Falaqi, Suratul Falaqi yani kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaqi, na Suratul Nas. Hizi sura zinatakiwa zisomwe kila siku, na uzuri kuzisoma usiku ni vizuri zaidi, kwani endapo mtu atazisoma sura hizo usiku atapata manufaa, na akilala na udhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamletea malaika wa kumlinda mpaka asubuhi. Kwa hiyo leo tumeona tulete darasa la sura sita zinazotakiwa zisomwe kila siku.
Sura sita zinazotakiwa zisomwe kila siku. Ama kama umejiwekea utaratibu wa kusoma sura zingine kila siku si mbaya, lakini sura hizi natakiwa somwe kila siku. Na mtu akidumu kusoma sura hizi kila siku akadumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtatulia matatizo ya aina mbalimbali. Mtu atakayedumu kusoma Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Mulku, Suratul Ikhlasi, Suratul Falaq na Suratul Nasi, Mwenyezi Mungu atamtatulia shida zake tofauti tofauti kwa baraka ya kudumu kusoma sura hizi. Na Qur'ani yote ina baraka, sababu ndivyo Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba ameteremsha Qur'ani ni kitabu chenye baraka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana matatizo kadhaa adumu kusoma sura hizi kama tulivyozieleza. Ataanza Al-Fatiha, aje Baqara, aje Mulku, Ikhlas, Falaki, Nas. Kwa mtu ambaye ana matatizo yoyote anataka kuomba. Lakini unaweza kufanya kama ni uradi wako wa kila siku, ukafanya hivyo uradi wako wa kila siku. Na hizi zinasaidia sana hata kwa akina mama ambao wana tatizo la kushika mimba zikatoka, basi wakidumu kusoma sura hizi na wakatia nia, Mwenyezi Mungu anaweza akawapa wepesi, mimba ikakaa mpaka ikazalikana. Naishiliza hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.